Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wote ambao tupo katika msafara wake, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, umati wote huu unasubiri kukusikia wewe, lakini natambua pia umekuwa na safari ndefu na tangu asubuhi umeshaongea na wananchi wengi. Kwa hivyo naomba nitumie dakika 6 tu kutoa maelezo ya ziada kama ifuatavyo. Moja, ni ungana waliotangulia kumshukuru Mungu kwa kukuwezesha kufanya ziara ya mafanikio makubwa sana katika mikoa ya Kusini, lakini kukuwezesha kusafiri kufika salama kuungana nasi katika hafla hii kubwa. Nimshukuru sana Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji ambaye ndiye waziri aliyeanzisha mradi huu na kimsingi kazi yote hii ameifanya yeye. Mimi nimeungana tu naye katika hatua za mwisho za sherehe za uzinduzi. Na leo baada ya shughuli hii, Mheshimiwa Waziri, tunakukabidhi kiwanda hiki ili ukiingiza katika database ya viwanda vya nchi yetu. Mheshimiwa Rais, ilani ya Chama cha Mapinduzi pamoja na mambo mengine, aya ya 18 inaelekeza kujenga uchumi wa kisasa, shirikishi na shindani, msingi wake ukiwa ni viwanda utakaowezesha ustawi wa wananchi. Na katika kutekeleza hili, kupitia hotuba yako ya kwanza bungeni kama mkuu wa nchi ulioitoa siku ya Alhamisi tarehe 22 Aprili mwaka 2021, ulieleza dira ya serikali yako ya awamu ya sita. Ulieleza, na naomba nikunukuu, dira na mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita itakuwa ni kudumisha mazuri ya awamu zilizopita, kuyaendeleza mema yaliyopo na kuleta mapya. Watanzania wanajua kupitia ushahidi wa wazi wa matokeo ya kazi ambazo unazifanya, jinsi ambavyo umedumisha mazuri ya awamu zilizopita na jinsi ambavyo umeendeleza mema yaliyokuwepo. Na leo hii kupitia uzinduzi wa kiwanda hiki umedhihirisha kwamba unaleta mapya. Mheshimiwa Rais, mimi ni muumini wa dhana kwamba kazi kubwa ya kiongozi ni kutoa dira na maono na kuwezesha utekelezaji wake. Aidha, ninakubaliana na Rais wa 40 wa Marekani Ronald Reagan kwamba kiongozi mashuhuri sio yule anayefanya makubwa, bali ni yule anayewezesha watu kufanya makubwa. Hakuna shaka kwamba kwa staili yako ya uongozi unaendelea kujijengea umashuhuri mkubwa kupitia maono hayo mawili. Kwanza, umetoa maono na dira yako wazi kabisa, lakini pili, umewezesha utekelezaji wa maono na dira yako kutekelezwa kikamilifu, na mifano ipo tele. Kupitia hotuba yako nilinukuu hapo juu, ulitoa maono kuhusu uwekezaji na ulisema, na nakunukuu, katika miaka 5 ijayo kunahitajika uwekezaji mkubwa katika sekta za uzalishaji na zitakazotoa ajira kwa wingi. Katika kutekeleza dira hii, katika hotuba yako hiyo ulieleza hatua mahususi ambazo zingechukuliwa na serikali yako, ikiwa ni pamoja na kurudisha imani kwa wawekezaji na kutoa vivutio kwa wawekezaji mahiri. Hafla hii ya leo ni ushuhuda kwamba ulitoa maono na umewezesha utekelezaji wake. Kwa vigezo vyovyote vinavyoweza kuvitumia, uwekezaji huu tunaozindua leo ni mkubwa kama ambavyo wenzangu wameshaeleza. Tunazungumzia uwekezaji wa dola za Kimarekani milioni 311, ajira ambazo zimeshatajwa, na mwekezaji huyu Mheshimiwa Rais na wawekezaji wengine walipatikana baada ya jitihada zako kuboresha mazingira ya uwekezaji, ikiwemo kuandika upya sheria ya uwekezaji. Mheshimiwa Rais, nimalizie kama mawili tu ambayo hajazungumzwa. Ukiacha faida za kimtaji na ajira kutokana na kiwanda hiki, serikali inatarajia, na hili nilikuwa naongea na Mheshimiwa Waziri wa Fedha wakati namshawishi kuhusu swala la incentives, serikali inatarajia kupata mapato mapya ya kodi ya shilingi bilioni 42.79 kwa mwaka. Kiwanda hiki ni moja ya kiwanda ambacho kilipata Ule uwekezaji mahiri, kwa hiyo kilisamehewa kodi ya jumla ya shilingi bilioni 43. Kwa hivyo kodi ambayo tumesamehe tutairudisha ndani ya mwaka mmoja. Kwa ile maono yako kwamba utatoa vivutio, umetoa na matunda yake tunayaona. Aidha, mradi huu unatarajia kuingiza fedha za Kimarekani, dola za Kimarekani milioni 164.25 kuingiza fedha za kigeni, na itatusaidia kuokoa fedha za kigeni dola za Kimarekani milioni 54.75 kwa mwaka ambazo zimekuwa zikitumika kila mwaka kuagiza bidhaa ambazo sasa zitazalishwa kwenye kiwanda hiki. Nimalizie Mheshimiwa Rais kwa observation moja tu. Katika nyakati mbalimbali umeelekeza pia katika serikali yako kuelekeza nguvu katika kutoa mikopo kwa elimu ya vyuo vya kati. Uliona mbali. Nilikuwa napitia takwimu za ajira za kiwanda hiki. Hadi jana kiwanda hiki kimeshaajiri watu 750. Kati ya hawa asilimia 49 ni technicians na operators, na asilimia 39 ni mafundi wasiohitaji ujuzi maalum. Wahandisi wenye shahada ni watano pekee, yani asilimia 1. Maafisa rasilimali watu 12. Wahasibu mauzo wapo 12, asilimia 2 tu. Na upande wa huduma kwa wateja, yani customer care, asilimia 1. Hii inatupa picha ni maeneo gani vijana wetu wakasome kwa aina ya uchumi ambao serikali yako inajenga. Kwa hiyo future ipo kwenye ufundi stadi, na huko ndiko ambapo viwanda hivi vinaajiri watu wengi sana. Mheshimiwa Rais, baada ya kuyasema hayo maelezo mafupi, sasa ninayo heshima na taadhima kukukaribisha kuzungumza na Watanzania kupitia hafla hii. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Naomba.